Unajua watu wengi wanataka ishara katika ndoa. Pastor, niombee ndoa yangu ikuwe sawa. Lakini hataki kujua, pastor, ni nini kinakula ndoa yangu. Most mimi napenda kuuliza watu, kiniambia vitu mume wangu ametenda hivi, amenifanyia, na kuuliza na wewe nao umemfanyia nini? Sio nao ujieleze. Useme pastor, mimi mume wangu namfanyianga hivi na hivi na hii, nilimuudhi 1 2 3. So usijieleze tu mambo ya mume, mume wangu alinifanyia hivi na wewe ulimfanyia nini? Unajua hivyo ndio Mungu anakusamea. Sasa tunataka kutafuta nini kitafuta suluhisho. Nini kinachowasokula ndoa? Nini kinachofanya huyu mume wako asipate kazi? Nini kinachofanya mume wako astruggle? Nini kinachofanya asiitiwe kazi? Tukishajua, tuking'oa hizi mizizi kwa pole pole, hatuwezi ng'ang'ana. Tunaing'oa tu. Tukishaing'oa unapata ya kwamba anapata kibali na anapata kazi na mnakuwa sawa. Vile nimekuambia, kuna kitu nimekueleza ya kwamba wewe nitabidi usaidie mume wako. Ukaniuliza swali, nitachukuliaje hatua hilo jambo? Gideoni pia anauliza hiyo swali ambayo uliuliza tu. Nitawaokoaje? Mungu akamwambia kwamba enenda uokoe wa Midiani, wa Israeli kwa mikono ya Wamidiani. Sasa Gideoni anauliza Mungu, nitaokoaje hao wa Israeli kwa mikono ya Wamidiani? Katika nyumba ya baba yangu ya Manase, sisi ndio wadogo, sisi ndio maskini, sisi ndio tumedharauliwa. Nitaokoa namna gani? Gideoni anauliza Mungu, nitaokoa namna gani? Mungu anamwambia sasa Gideon, enenda waokoe. Endelea sasa swali yako. Kuna swali ambalo umeniuliza nitakujibu tena. Endelea.
And the Lord said unto him, Surely I will be with thee, and thou shalt smite the Midianites as one man. And he said unto him, If now I have found grace in thy sight, then shew me a sign that thou takest with me. Depart not hence, I pray thee, and until I come unto thee, and bring forth my present, and set it before thee. And he said, I will tarry until thou come again. And Gideon went in and made ready a kid, and unleavened cakes of an ephah of flour. The flesh he put in a basket, and he put the broth in a pot, and brought it out unto him under the oak, and presented it. And the angel of God said unto him, Take the flesh and the unleavened cakes and lay them upon this rock, and pour out the broth. And he did so. Then the angel of the Lord put forth the end of the staff that was in his hand, and touched the flesh and the unleavened cakes, and there rose up fire out of the rock and consumed the flesh and the unleavened cakes. Then the angel of the Lord departed out of his sight. And when Gideon perceived that he was an angel of the Lord, Gideon said, Alas, O Lord God, for because I have seen an angel of the Lord face to face. And the Lord said unto him, Peace be unto thee, fear not, thou shalt not die.
Amen. Achia hapo, tutaendelea baadaye. Umeona swali lako tu iko kwa Biblia. So Gideoni akaambiwa kwamba nitaokoaje wa Midiani kwa nitaokoaje wa Israeli kwa mikono ya Midiani. Familia yetu sisi ndio wadogo, sisi ndio tumedharauliwa, sisi ndio maskini. Malaika kwa Mungu akamwambia saa Gideon, utawashinda, utawapiga ukiwa tu mtu mmoja. Sio watu wengi, wewe tu peke yako ndio utaweza kusaidia hiyo ndoa. Gideon akaambia Mungu, sawa, kama ni wewe umeniongelesha, usiondoke hapa, keti hapa. Akaenda akaingia ndani ya shinikizo, akachukua mbuzi, akamchinja, akaandaa mchuzi na hiyo mbuzi na mkate isiyotiwa chachu, akaweka kwenye basket, akaweka kwenye mtungi mwingine, akaletea malaika wa Bwana. Malaika wa Mungu akamwambia kwamba sawa, akamwambia weka kwa ile mwamba, kwa ile jiwe. Gideon akaweka hapo, akainyoshia nje ya fimbo yake. Malaika akainyoshia fimbo, moto ukawaka. Gideon akamwambia Mungu, he, nimeona Mungu macho kwa macho. Mungu akamwambia kwamba usiogope, hautakufa, utafanya nini? Utaishi. Lakini kumbuka Gideoni ametoa sadaka, lakini hajapata bado jawabu ya maisha yake. Mungu ameongelesha, lakini Gideoni bado hajapata. Bado. Maana Gideoni alitaka ishara, hakutaka suluhisho. Sasa bado Mungu hajampatia chochote, bado Mungu anamuongelesha, anazidi kumpima. Lakini sasa Gideoni anapata ya kwamba sasa ameridhika. Sasa amesema basi, sasa nimeshaona ishara, sasa nimeona Mungu macho kwa macho. Basi si Mungu akamwambia kwamba hutakufa, utaishi tu. Lakini bado ile roho ambayo inamkula, bado Mungu hajamuondolea hiyo roho. Gideoni hajui kitu kinachomkula, anang'ang'ana. Yeye ni shujaa, Lakini kuna kitu kinamfanya kukuwa weak, ana experience ya kupigana, lakini boma yao imevamiwa na Wamidiani katika vita. Yeye tena ndiye mkubwa ya jeshi, hana silaha zote, lakini bado amevamiwa. Na ndio maana unapata kwa ndoa, waweza kuwa una experience ya ndoa, waweza kuwa uko na wewe ni mwombezi, vile umesema ya kwamba umeomba sana, lakini bado hujafanikiwa katika maisha, hujafanikiwa katika ndoa. Waweza kuwa unaomba, unaweza kuwa mama kanisa, shosho kanisa, sijui wewe ndio usher, sijui wewe ndio nani, kila kitu unafanya, lakini usipojua kitu kinachokula ndoa yako, ujue kupigana nayo, inakuwa ni vigumu. Kama Gideoni hajui, licha anaongea na Mungu live, lakini bado hajasaidika. Mpaka kama ni sadaka ametoa, mbuzi ametoa. Tunapata mstari wa 24, ametoa mpaka kiwanja. Hebu soma mstari wa 24.
Then Gideon built an altar there unto the Lord and called it Jehovah Shalom. Unto this day it is yet in Ophrah of the Abiezrite.
Achia hapo. Ati Gideoni akamjengea Mungu madhabahu huko Ofra. Madhabahu, akaita ile madhabahu Yehova Shalom. Shalom manake ni amani. Yehova Shalom. Hata leo bado iko kule Ofra hiyo madhabahu. Lakini unajua ametoa kanisa mpaka amejenga madhabahu. Amesema sasa hapa ndio kukutana na Mungu. Uweze tolea hata Mungu kiwanja. Hata uweke ushirika kwa nyumba yako. Kila siku watu waimbange haleluya ili ndoa ikuwe nzuri, lakini bado usipojua bado hiyo ndoa itakuwa na vita. Hata unajua unaweza toka hapo na sasa unapata unapigwa ngumi na mume wako na ushirika imetoka kwa hapo. So waweza sema hata niache niweke ushirika hapa, hata uchukue Biblia weke kwa kichwa. Acha nikaingia na Biblia hapa. Wewe sema sasa mimi sasa sitaki kwenda hata kinyume na ndoa yangu, nataka kutenda mambo mazuri, nimfanyie mume wangu kila kitu, lakini bado ile madhabahu itakupiga tu. Usipojua kitu kinakukula, bado tu hiyo roho itafanya nini? Itaamuka tu. Hata ukisema sasa mume wangu sasa nataka nikupee kila kitu, sasa ndiye asikue. Kwa mfano acha nitumie tu lugha, but sema mume wako ni msharati. Wacha sasa mume wangu sasa nimpe kila kitu, ndiye asitoke nje ya ndoa yangu. So nikuwe naye karibu karibu, nitembee karibu karibu, nimpikie kila kitu, nifanye kila kitu, ndiye asi. Sasa lakini bado ile madhabahu itainuka tu na itampiga. Sasa Gideon naye ameamua sasa, amesema sasa kitu yenye iko, acha nitoke kule kwa jangwani, nikuje nijenge hekalu hapa. Sasa huyu Mungu nikaange na huyu Mungu hapa kwa madhabahu, niongeange naye life to life sasa. Nikae katika maombi kila siku, tunaongea na huyu Mungu life to life, naona ishara hivi, tunakaa na huyu Mungu. Lakini bado hajapata suluhisho katika maisha yake. Sasa acha sasa niamue sasa niokoke sasa, ndio ndoa yangu ikuwe nzuri. Weza enda hata uokoke. Hata sasa utembeange na pasta karibu. Hata ukisema pasta, acha pasta nishingi nawe hapa karibu, ndio ndoa yangu ikuwe na amani. Lakini no. Gideon akasema sasa nikaa hapa na malaika wa Mungu, nijenge hapa nyumba, tuongee na malaika wa Mungu hapa. Lakini unapata ya kwamba bado hiyo ndoa, bunge na wewe. Bado hiyo ndoa haitakuwa na amani bado. Sasa Gideoni hajapata bado jawabu bado. Sasa ndio Mungu akamwangalia akaona licha ako na bidii ya kumtafuta, licha ako na bidii ya kufanya kila kitu, lakini Gideoni anataka ishara. Unajua watu wengi wanataka ishara katika ndoa. Pastor, niombee ndoa yangu ikuwe sawa. Lakini hataki kujua pastor, ni nini kinakula ndoa yangu. Most mimi napenda kuuliza watu, ukiniambia vitu mume wangu ametenda hivi, amenifanyia, nakuuliza na wewe nao umemfanyia nini? Sio nao ujieleze. Useme pastor, mimi mume wangu namfanyianga hivi na hivi na hii, nilimuudhi 1 2 3. So usijieleze tu mambo ya mume, mume wangu alinifanyia hivi na wewe ulimfanyia nini? Unajua hivyo ndio Mungu anakusamea. Sasa tunataka kutafuta nini kitakuwa suluhisho? Nini kinachowasokula ndoa? Nini kinachofanya huyu mume wako asipate kazi? Nini kinachofanya mume wako astruggle? Nini kinachofanya asiitiwe kazi? Tukishajua, tuking'oa hizi mizizi kwa pole pole, hatuwezi ng'ang'ana. Tunaing'oa tu. Tukishaing'oa unapata ya kwamba anapata kibali na anapata kazi na mnakuwa sawa. Maana unapata kwamba hii inakuja, unajua divorce inaweza kuja kwa njia mingi sana. Divorce inakuja kwa njia nyingi. Na usipoelewa madhabahu ya divorce, madhabahu ya divorce inaweza kuja tu maybe hata mtu akatae, usikie ule mume wako akatae asipate kazi, ama unapata hata mume wako, mke wako hata asipate mtoto, unakawia bila kupata watoto, ama unapata apata watoto lakini watoto unasikia roho inakwambia watoto si wangu. Una vitu kama hiyo. Sasa ni madhabahu bado ile ya divorce, lakini inakupiga kwa njia fulani. Inaweza kuja ilete roho ya umaskini hivyo tu, ama kuja ilete roho ya ulevi. Wakati unapata pesa ulevi inakuja kuingia. Sasa madhabahu ya divorce ni kubwa sana, ambapo tukisema tu explain. Sasa tuangalie sasa Gideoni, hapa ndio Mungu ikabidi mwenyewe akaona wacha nisaidie nani? Nisaidie huyu mtu. Ndio unapata sasa Mungu akiona ume struggle sana, huyu Mungu huwa anakuletea ndoto. Anakuonyesha kwa mfano umevaa uniform unarudi shuleni. Lakini usipoelewa wewe utang'ang'ana tu kwa maisha. Anakuambia wewe kitu kinakukula wewe, hakuna penye unaenda.
Hata vitu unapanga hizo zote, hata maombi ambayo unaomba yote, hakuna mahali unaenda, maisha yako inarudi wapi? Tafuta kung'oa ile mizizi ndio upate kuendelea mbele. Unaweza ota ya kwamba unakimbizwa na nyoka. Nyoka inakwambia kweli madhabahu, kuna madhabahu ambayo inakupiga. Maana nyoka ni madawa, nyoka ni madhabahu ama ufalme wa shetani ndio inakupiga vita. Waweza watu unakimbizwa na mtu mwenye alikufa, unakaa na watu wenye walikufa, unakula na watu wenye walikufa. Sasa unapata inakuambia wewe, most mtu ambaye anapenda kuona watu wenye wamekufa anakuanga na magonjwa ambayo ina tiba, kama kwa mfano kama pressure, ulcers, cancer, sukari, hiyo vitu sukari, hizo saratani, hizo vitu zote. Hiyo inaletwa na ile roho, unaanza kulishwa vitu usiku na ile roho ambayo watu walikufa. Sasa unang'ang'ana tu kutibu, acha nitibu, lakini wewe ni mauti, wewe tayari ushakufa. Juu mtu ambaye anameza dawa ndiye aishi, si mtu ashakufa tayari. Sasa lazima uweze kuelewa ni nini. Unajua watu wengi sijui wanaelewa namna gani wokovu. Mtu anaweza nikishaokoka bora nenda kanisani nakaa kanisani. Ndio unaona vijana kama vijana wetu. Unasikia mpaka mwingine anaboeka na ile na kanisa, anaona sasa pastor ni kama ni drama. Juu mtu ameenda pale akasema sasa acha nikae nikienda kanisani mapepo itaninyonga usiku. Akitoka kule ananyongwa vizuri sana. Mwingine anasema wacha niende kanisani. Nikienda kanisani sasa labda ndio nitapata kazi. Sasa anakaa hapo kanisani hapati hiyo kazi. Asipopata hiyo kazi unasikia mtu sana kanisa acha ifanye nini? Kanisa wacha ikae. Ama mwingine amue sema acha niende kwa kanisa tu juu tu niende tu. Sasa unapata mtu juu mapasta wametuhubiria vibaya. Kuna wakati mmoja mimi nilienda kanisani nikaenda kukaa. Nikasema sasa nikaenge hapa ndio usiku nisinyongwe na mapepo. Ukitoka hapa sasa unanyongwa vizuri. Unaona? Sasa juu hujaharibu ile madhabahu yake. Na ukiona unanyongwa usiku kuna malango ambayo pepo inaingilia. Kuna tuseme nini? Kuna source ya ile kitu inaingilia. Sasa lazima ufanye juu na chini ufunge ile malango. Sasa ndio ufanye nini? Ndio uweze kupata baraka zako. Hata ukiyakemea ni sawa. Yatakuachilia kidogo. Ukifika kwa mlango ya kanisa yanakurudia. Maana uelewe ni nini. Sasa usipoelewa nini ambacho kinanyima mume wako kazi, hii ni roho ambayo inakupiga, ambapo inataka kila mtu sasa muanze kuishi pale. Mnakaa sasa kila mtu mnaangaliana tu. Mnaishi kwa roho ya uchu. Mume wako akikuuliza kitu unapata unamjibu kwa uchungu. Akwambia jamani ile nguo yangu iko wapi? We, sio unamjibu yeye anaingiza pia uchu. Lakini hii uchungu imetokana wapi? Kwa sababu ya pesa. Na hii pesa imeletana nini? Ni madhabahu ya divorce, lakini imekuja katika njia nyingine tofauti. Tofauti. Unaweza pata hata hii inaweza kuja katika kumjibu katika uchungu. Unapata anasema sasa yule mke wangu ananijibu na uchungu, ngoja ngoja nipate mke mwingine. Akienda kule unapata anapata kuna kamsichana kanamwangaisha kule vizuri. Kanamwambia wewe ni mzuri, watu watu watu. Ana ai, yule maana yeye ananiongelesha vibaya. So huyu anaongelesha vizuri. Wacha nikaange tu na huyu hapo. Huyu acha kae tu picha kwa ile nyumba, akwe mama watoto. So nikitaka furaha nipate huku. Unaona, imeletwa na nini? Madhabahu ya divorce, lakini imekuja kwa njia fulani ambapo ya kumtandika akoseka. Sasa asipoelewa pia atakaa na huyu furaha siku mbili tatu, pia aone pia ili naanza kuingiza tena uchungu. Sasa ataenda hivyo aseme sasa wanawake ni wabaya. So unapata sasa mtu kama huyu anakuja kukaa oi, akipata msichana mtu anamchezea na kumpa ujauzito kumwacha huko. Unaona? Anamchezea hivyo sasa kwa uchu. Ukipata mtu ni kahaba, anachukua ume wa watu kila wakati, usimlaumu, penda kaa naye chini ujue kwa nini aingize hiyo uchungu, amue kufanyia wanaume hivyo. Ukipata pia mwanaume pia hataki kuoa, yeye kazi yake ni kuchukua tu wasichana na kuharibu na kuwatupa huko hivyo, usipende kumla, penda kujua ni nini. Hajapata mtu wa kumsaidia kwambia kunaye nafasi tena. Na kunayo mume, kuna waume pia wanatafuta pia wake ni wazuri. Kuna pia mwanamke pia nani mzuri, ni mzuri. Sasa mwelekeze na kumtolea ile roho, anze safari tena ya ndoa vizuri katika maisha. Sasa hii roho itaishi katika uchungu. Unaona sasa tayari umemwambukisha mtoto. Mtoto pia naye atakaa pia ila aishike kwa uchungu. Soma mstari wa 25.
And it came to pass the same night that the Lord said unto him, Take thy father's young bullock, even the second bullock of 7 years old, and throw down the altar of Baal that thy father hath, and cut down the grove that is by it, and build an altar unto the Lord thy God upon the top of this rock, in the ordered place, and take the second bullock, and offer a burnt sacrifice with the wood of the grove which thou shalt cut down.
Tukimalizia.
Then Gideon took 10 men of his servants.
Achia tu hapo kwanza. Sasa mstari wa 25 ilibidi Mungu mwenyewe ampelekee Gideon nini? Ndoto. Maana ameona mtu ana struggle, anang'ang'ana, lakini hataki kumuuliza Mungu swali. Yeye anataka ishara, lakini hataki suluhisho. Ilibidi Mungu amwendee amwambie usiku, wewe Gideon, Kitu kinakukula ni madhabahu ya baba yako ya Baal, ya Ashera. Baba yako alijenga madhabahu mabaya. Ile madhabahu sasa yanakufanya kukua weak. Ukijaribu kwenda ushinde vita, haya madhabahu yamekupatia roho ya umaskini, yamekupatia roho ya kudharauliwa na roho ya kushindwa. Baba yako ndiye alijenga haya madhabahu. Sasa kama Gideon, chukua, ukisoma mstari wa kwanza hiyo tu Waamuzi 11, hiyo mstari wa kwanza unapata kwamba sasa Gideon aliteseka miaka 7. Ndiye akamwambia chukua ng'ombe wa miaka 7 baba yako umtoe dhabihu. Ubomoe yale madhabahu ambapo ni ya uchungu na ya kuishi katika uchungu, madhabahu ya failure uyabomoe, madhabahu inayoharibu ndoa, madhabahu inayofanya wewe unadharauliwa na umaskini. Chukua ng'ombe ya miaka 7 uivunje. And then chukua ng'ombe wa miaka 7 unijengee mimi Mungu madhabahu. Gideon akasema kwamba sasa mimi nitaishi kwa furaha na amani, watoto wangu pia. Akaanza kunena mambo mazuri, yakaumbika ile maneno na akafanya covenant na nani? Na Mungu, covenant ya milele, yeye na kizazi chake wataishi kwa amani. Akayatoa ile madhabahu ya uchungu. Gideon akaanza kukua na amani katika ndoa. Gideon sasa ukiendelea utapata Gideon sasa alipokuwa sasa anataka kupigana na Wamidiani, sasa akaona Mungu amemtetea. Sasa Gideon akaambiwa sasa na Mungu, sasa chukua, alikuwa na wanajeshi 700. Akienda vita anashindwa. Mungu akamwambia hawa wanajeshi ni wengi. Alikuwa na wanajeshi 7,000 anashindwa vita. Sasa hapa Mungu akamwambia Gideon, hawa wanajeshi ni wengi. Wachukua wanajeshi, enda nao karibu na mto. Wapeleke. Yule ambaye atakunywa maji hivi na mkono na ameshika bunduki wake, na yule ambaye atakunywa maji kika na yake bunduki chini, huyo usiende na yeye. Wale ambao walifanya vile Mungu alimwambia walikuwa na jeshi 300. Wenye Gideon alienda nao na akashinda ile vita, na akaenda nao 300 na akaenda akashinda vita na akakuwa sawa. So hapo sasa ameenda ameshinda vita. Amepunguza wanajeshi, lakini huku nyuma alikuwa na jeshi wengi lakini anashindwa vita. Waweza kuwa mfanyabiashara, waweza kuwa na experience ya kazi kila kitu, lakini ukikuwa na ile madhabahu weak, unapata ya kwamba kuna kitu utapata, hata ukiwa msomi kiasi gani, kwa kitu utafaulu. Lakini ukishavunja na ujenge madhabahu mazuri, madhabahu yatakupa nguvu ya kushinda vita. Madhabahu ya baba yako ya kiroho yanaweza fanya upate kibali hata kama hujasoma. Madhabahu ya kwenu ambaye mama yako amejenga kama baba yako mazuri yanaweza kupatia roho mzuri. Na madhabahu ya baba yako ikiwa weak, hata ukiwa umesoma kiasi gani, hauwezi pata kazi nzuri, huwezi pata ndoa nzuri. Unajua madhabahu yanaweza kukutanisha na mume haswa kama wewe ambao hujaoleka, yanaweza kuja kukutanisha na mwanaume tu ambapo hata kusaidia kukuchezea tu akili na kukuacha hapo. Lakini ule ambaye anakuja akiwa serious, unasikia ile madhabahu ya mama inakuonyesha huyu si mzuri. Lakini ule mkora utampenda na roho yako yote, lakini ule ambaye ni wa ukweli hauwezi mpenda. Sababu ni madhabahu haikupi chakula kizuri, inakupa chakula ambacho kitajua kitakusumbua. Madhabahu inaweza kwenda kupatia kazi nzuri, na madhabahu kama ya kwenu pia ni wiki, inaweza kupatia kazi ambapo ni ya leo, kesho inafanya nini? Inaisha. Sasa inategemea ni madhabahu kwenu inasema nini. So madhabahu ndio ina nguvu. Na Mungu unajua hawezi pigania mtu kama una madhabahu. Mungu hawezi kutetea kama unajenga madhabahu. Mara mkutana na Mungu, hata uombe kiasi gani, hata ufanye rakaba hii kiasi gani, kama una madhabahu mahali umemjengea Mungu, mahali Mungu anashuka kukupigania. Mungu hushuka kwa mtu ambaye amejenga altar yake. Lakini madhabahu ambayo kama hujajenga madhabahu, bado katika madhabahu ya nyumbani, nategemea kama madhabahu ya nyumbani mama yako labda tumikia madawa za kienyeji, watu walikuwa wanaomba Mungu lakini watumikia madawa za kienyeji, ama walipenda waganga, ama walikuwa wanaomba Mungu lakini roho ya usherati ilikuwa ndani, roho ya divorce ilikuwa kwa baba yako, mama yako, utaishi pia kwa uchungu tu, kwa sababu ile madhabahu inakupatia chakula ambacho kiko hapo. Sasa umeelewa? Sasa nyinyi mnakula chakula ambapo kilikuwa cha baba na mama kule ya mateso. Kikombe ambayo mnakunywa ni kile. Sasa mtang'ang'ana mpigane vita bure. Mume wako hana shida, wewe una shida. Lakini yale madhabahu ya baba yenu na mama yako, ya kwenu na mume wako yameshikana ni mawili. Yatafanya mko na malengo, lakini yatafunga yale malengo. Baadaye mwanze kupigana wenyewe ngumi. Maana kitabu nikimaliza na kitabu cha ukisoma kitabu cha Yakobo 4 inasema kwamba vita vyatoka wapi? Yakobo 4, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyomo kati yenu yatoka wapi? Sio katika tamaa zenu mbaya. Mwatamani vitu lakini hampati. Ndio maana mnapigana vita na kuuana bure. Unajua mtu wakati unatamani kitu na hujapata, mtaanza vita na mtaanza wivu. Maana labda unatamani labda kukua, labda kwenda kujenga ushago. Maybe unatamani labda mpate kazi mlipe nyumba. Wakati mnadaiwa kwa mfano rent, unapata uchungu inaingia kwa sababu kuna vitu mnavitamani na mume wako mvipate. Mtaanza kupigana vita nyinyi wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe. Lakini nyinyi hamna makosa. Ni ile madhabahu ambapo ni ya kwenyu ndio ina makosa. Sasa wewe inafaa ufunguliwe, uvunjiwe hiyo misingi, mume wako pia avunjiwe misingi, mjenge msingi mzuri. Kuvunja na kujenga, si kuvunja tu. Alafu udumu katika mafundisho ya ndoa.
Alafu uanze kulea ndoa sasa. Ukianza kulea ndoa, ndoa itakuwa nzuri na amani. Sasa uanze vita, fight, kupigana na ile madhabahu na utakuwa mshindi. Swali lingine?
Si swali, ni ombi. Naomba uniombee biashara.
Unafanya biashara gani?
Napika chakula.
Unafanya
Kwa hoteli.
Kote, uko na hoteli?
Eh, kibanda cha chakula. Japokuwa saa hizi nimefunga juu bado ni mdogo.
Oh. Na mtoto wako inafaa umuombe. Huyu mtoto wako usiku yeye ulia sana pia. Kuna mauchungu pia. Yeye ushtuka usiku na kupiga manduru. Unafikiria amepigwa ama amechuna, kuna kitu kina nini huyu mtoto. Kuna nitakuja kufundisha siku moja ukipata nafasi. Kuna zile roho zinapigania huyu mtoto.
Hata wangu kuna hiyo shida. Anashtuka usiku anaanza kulia.
Unajua sasa mtoto akiwa mdogo kama huyu, yeye ni kama tuseme flask ama kama kitu container. Sasa wale mababu wale manyanya wanataka kupigana hapo ndani. Mimi nichukue sasa, tegemea ile jina ambayo umemwekea. Mimi huyu, mimi sasa watakuja waishi ndani ya huyo mtoto. Sasa unapata mtoto atakiwa mkubwa anaanza kufanya vituko kama ya ule. Kama ule hakufanikiwa ni hivyo. Kama alikuwa mlevi, alikuwa na ana ndoa ni hivyo. Sasa inaishi ndani. Sasa ndio maana tunachukua mtoto kama huyu tunapeleka kwa madhabahu haraka kuweka roho ya Yesu aishi ndani. Sasa Yesu akiishi ndani, kaeni ndani yangu na mimi nikae. Sasa Yesu akiishi ndani sasa ataanza mtoto atakuwa na baraka. Lakini ukisileki ni vile ni maandiko, unapata ile nyanya atakuja kuishi ndani yake. Ule babu atakuja kuishi ndani yake. So unapata ndio ni mtoto lakini mwenye anaishi ndani mwingine tofauti. Unajua mwanadamu tegemea na ile roho umeweka ndani ya ule mtu. Ndio inakuwa. Sasa kama ni roho ya nyanya inakaa hapo ndani, unasikia wanabishana sasa hivi. Huyu anataka akae hapo, huyu anataka akae hapo. Huyu ni wetu, huyu ni wetu. Ni maandiko. Ukisoma Jude 1:9, ni maandiko unasikia wanabishana. Huyu ni wetu, huyu ni wetu, huyu ni wetu. Unataka kuisoma? Soma Jude 9. Ukiipata hiyo maandiko, utakuwa umejaribu. Acha asome hiyo moja alafu tuombe. Nikuombe. Ukipata hiyo Jude, unajua itakusumbua kuipata. Hiyo isomwangi na mapasta sana.
Na sasa mtu kulala sana ina hiyo pia ni hiyo madhabahu. Juu ati hiyo husema amelala, mtu ako na usingizi ukiketi hivi.
Nani huyo?
Mzee wangu.
Si madhabahu, lakini mzee wako ako na mawazo mengi, maana kila kitu ameshajaribu imeshindikana. Sasa ni kama nikupatia maandiko ambayo inasema, wacha kwanza asome Jude afu nikupee maandiko yake nikufundishe nini.
Jude 1:9.
Umeipata?
Yeah.
Unaweza kuwa msomaji mzuri wa Biblia kama umeipata.
Yet Michael the archangel, when contending with the devil, he disputed about the body of Moses, durst not bring against him a railing accusation, but said, "The Lord rebuke thee." But these speak evil of those things which they know not, but what they know naturally, as brute beast. In those things they corrupt themselves.
Achia hapo. Sasa una mtoto kama huyu akiwa ni body tu bure, huyu sasa ni mwili tu iko hapo. Sasa ndivyo mapepo wanapigania. Malaika wa Mungu wana fight. Huyu anasema huyu mama yake akiwa na ujauzito alikuwa na hilo na hilo na hilo. Huyu mama yake akiwa bado hajamzaa mama yake, kwa mfano tuseme tu alitumikia miungu fulani. Shosho yake alikuwa ni mtu alitumikianga miungu fulani, alikuwa na madhabahu. Sasa wanakuwa wanabisha, huyu ni wetu, huyu ni wetu, huyu ni wetu, ni wetu. Sasa tegemea ni roho gani ambao ulikuwa unahudumu naye sana mama yake, ndio itakaa kwa huyo mtoto. Sasa unapata wale mizimu mababu na manyanya waliokufa, wanasema huyu ni alikuwa wetu, huyu ni wetu. Mimi nikasema hapana, huyu ni wetu. Wanauliza sasa swali, vile alimzaa, alimweka katika madhabahu, hakumdedicate, so huyu ni wetu bado. Sasa anaambia malaika wa Mungu, wewe ngojea mpaka siku utamdedicate ndio ukae ndani. Sasa huyu mtoto inakuwa sasa ni kubisha, sasa inategemea ni madhabahu aina gani sasa. Unaona bishania hapo mwili wa Musa. Shetani na malaika Gabriel wanabishania mwili wa Musa, huyu ni wetu, huyu ni wetu. Hivyo ndivyo nasikia. Wakati mtu unaomba unasikia hivyo ndio inakuwa. Sasa kama wewe una roho kwa mfano ya usherati ama roho ya ulevi ama roho ya madawa ya kijiji unatumikia, itabidi sasa urudi upande ya devil. Na kama ulikuwa unamtumikia Mungu zaidi, unakuwa mshindi. Unapata sasa mtu katika maisha anakuwa anaenda mbele anarudi nyuma.
Maana devil sasa ndiye ako na nguvu, hujajipeana kwa Mungu bado. Sasa huyu mtu unafaa umpeane kwa Mungu. Kumpeana, uchukue madhabahu, uchukue sacrifice nini? Kama ukisoma Samueli wa kwanza 2, Ana anamchukua Samueli anapeleka kwa madhabahu na dhabihu, mbuzi, kondoo, kuku, kuku ilikuwa inaitwa njiwa ama ua, anapeleka kwa madhabahu, anamnenea roho fulani. Sasa kumeweka madhabahu, Mungu sana anaingia ndani ya Samueli, anza kumuongelesha Samueli. Sasa unapata kwamba Ana anajaribu sasa nani? Ana ni Penina sasa hapo hivyo wakati Ana alijua kwenda kwa madhabahu. Sasa ile madhabahu ile Ana amejenga sasa inaua watoto wa nani? Wa mpango wa kando. Maana sasa hapa Ana anajaribu kulia, mimi nataka mtoto. Lakini unajua hapati mtoto. Na hii ndoa ni hii ndio first wife. Unajua Ana ndiye alikuwa mke wa kwanza. Lakini si ati Ana ni tasa. Hapana. Lakini madhabahu inakataa. Ana anajaribu, anajaribu lakini madhabahu inakataa. Ana analia, anamwaga machozi na huku anatusiwa na Penina. Ana anaenda kule Shilo kwa madhabahu. Kwanza mzee wake, mume wake ambaye ni Eli, ni kuhani, ni pastor. Lakini Ana analia tu utasa kila siku. Na ule ambaye ni mpango wa kando anazidi kuzaa usiku na mchana. Sababu huyu Hana hajajua namna ya kuenda katika madhabahu. Yeye anabaki hapa anaomba. Weza kuwa unaomba tu sasa, "Hey Mungu nipatie kazi. Hoi Mungu bariki ndoa yangu badilisha. Hoi Mungu sijui fanya nini. Hoi sijui Mungu fanya nini. Hoi sijui Mungu fanya nini." Lakini unajua unaenda kanisani zote na kuomba na wachungaji wote lakini huwezi kufanikiwa kama Hana. Hana analia, Penina anazidi kumtusi, anamwambia wewe tasa, anatema, anamtemea mate, akimwona anamtemea mate. Hana ndio ndoa ni yake. Hana anaomba usiku na mchana, Penina haombi sana. Lakini Penina anazidi kuzaa na kubarikiwa. Lakini Hana anaomba kila siku na hatoki nje ya ndoa yake, ni mwaminifu. Lakini imagine Mungu ambariki na mtoto. Mpaka wakati Ana alijenga madhabahu ya kumpigania. Sasa alipoambia Mungu, sasa akaambia Mungu, Mungu sikiza. Akaenda mpaka kwa Shilo kwenda kuomba usiku hivi. Mume wake amekaa kwa madhabahu, anamwambia wewe Ana umelewa? Mbona unaomba hivi kulia leo umelewa? Anaambia mume wangu sijalewa. Nataka pia mimi Mungu hanipe mtoto. Aliyempatia Penina mtoto, hata pia mimi nifanye nini? Hanipatie mtoto. Mume wake anamwambia ambaye ni Eli, hakuna haja ya watoto. Ukiwa na mimi mume wako ni kama uko na watoto kama 10. Ni kama uko na watoto zaidi ya 10. Hakuna haja ya mtoto. Anamueleza hakuna haja ya mtoto. Anamwambia hapana, niko na mauchungu pia nataka mtoto. Lakini Eli ni kwa anamwambia hakuna haja. Na ile anazidi kutolea watoto Penina dhabihu kila wakati. Anawatolea kwa dedicate kila wakati. Akienda kwa madhabahu ku dedicate, ana dedicate tu Ana ili Ana azidi kumpenda, asikuwe na mume mwingine. Lakini ana dedicate sababu ya watoto. Ana akaishi kwa machungu. Ana ilibidi achukue mwenyewe hatua. Vile nimekuambia inabidi mwenyewe uchukue hatua. Kama jambo alikusumbui, alisumbui Mungu. Ikiwa shida yenye uko naye kama haikusumbui, haisumbui Mungu. Sasa lilimsumbua ili jambo likamkosesha amani. Ana ilibidi sasa ambie Mungu sasa fanya. Akaenda akangoja mume wake kama yuko katika madhabahu ya Shilo. Akaenda akaongelesha Mungu sasa hapa. Akaambia Mungu sikiza. Akamake covenant na Mungu. Inabidi ufanye agano na Mungu kwa sababu ya mume wako apate kazi. Ufanye agano na Mungu. Ilibidi Ana aende amwambie aende peke yake mbele za Mungu. Sasa hapa hakuna mume wake, hakuna mtu yote. Ni yeye wawili na nani? Na Mungu. Akafanya covenant na Mungu. Akaambia Mungu, Mungu, ukinipa mtoto mwanaume na mimi nitamchukua mtoto na atakuwa mtoto wako. Nipe mtoto mwanaume. Na akachukua sacrifice akaweka kwa madhabahu na akatoka akaenda. Mungu akataka kuona kama Ana ni mwaminifu. Ilibidi Mungu usiku, Biblia inasema kwamba usiku ule ule Mungu akakutana na mume wake, Mungu akaweka mtoto katika tumbo la nani? La Ana.